Na hapa tunaenda kucheza na mbegu za aina tatu au nafaka za aina tatu. Mchele, tunaenda kucheza na mahindi. Hizo nafaka ndio mara nyingi tunavitumia sana. Uwezo ukaenda nyumbani mwa mtu ukavikosa. Ugonjwa mwingine ambao tunaenda kuangalia ambao inasababishwa na ukoboaji wa vyakula ni pamoja na uzito mkubwa, obesity. Yaani obesity maana yake au tafsiri yake kwa lugha nyingine ni kwamba ni ile kufuga friji. Yaani unaweza kuwa na friji popote pale. Kuna friji ya tumbo ambayo inatunza chapati, maandazi. Wengi tuna friji lakini hatujitambui. Lakini pia kuna friji inakuwepo sehemu nyingine, inaweza kuwa kwenye bega au kwenye mbavu, zile nyama zimening'inia namna hiyo. Kwa hivyo hiyo pia ni obesity. Kwa hiyo uzito mkubwa ambayo ni obesity au unene. Ukoboaji wa vyakula pia ni chanzo cha tatizo hilo. Ukoboaji wa vyakula ni nini? Ukoboaji wa vyakula ni kile kitendo cha kutenganisha ama kuondoa maganda kwenye nafaka kamili kama ngano, mahindi, unaona, mchele na kadhalika, kwa lengo la kupata kitu kingine ambacho ni tofauti. Mfano, mtu anapoenda kukoboa mahindi, lengo lake anataka apate unga mweupe kwa ajili ya ugali ama apate mahindi meupe kwa ajili ya kande, lakini tayari ameshakoboa. Kwa upande wa mpunga, unapochukua mpunga wako na kupeleka mashineni, baada ya kuumwaga kwenye mashine, kitu cha kwanza kutoka, ingawa siku hizi kuna mashine ambazo ni automatic zenyewe, ukimwaga mpunga inatoka mchele mweupe pale. Lakini hizi zile za kizamani, ukimwaga hapa mchele unaojitokeza na ule mweusi. Stage ya kwanza tunatoa lile ganda gumu. Sehemu ya pili, kisha toa lile ganda, inakuwa ni mchele wa brown. Tunaita brown rice. Ukienda pale Mbeya Rice, ukisema nataka mchele wa wenye kisukari, yani ugonjwa wa kisukari, wanakupa. Kwa nini basi tutumie mapema kabla tujapata kisukari? Anyway, najua nitapata jibu baadaye. Inatakiwa uchukue ule mchele ukiwa katika ile stage. Ndio wazee wetu walikuwa wanachukua mpunga, wanaweka kwenye kinu, wanatwanga. Ikitoka ile stage ya pili ndio inaenda kung'arishwa, inakuwa polish rice, yani inakuwa mchele mweupe kama kipara cha babu. Hiyo. Na ukoboaji ilianza zamani katika nchi maarufu kama Ugiriki wa zamani, Roma pamoja na Misri, Egypt. Walikuwa wanatumia mawe makubwa, kwa sababu hakukuwepo na mashine, inakuwa na gurudumu fulani, kwa hiyo inasaga mbegu mbegu, wanapata unga, walikuwa wanatengeneza mikate. Lakini ilipofika mwaka 1870 hadi mwaka 1890 uvumbuzi wa mashine ilianza, mashine ambazo za kisasa kama hizo ambazo tunaziona za kuchakata zile mbegu. Kwa hiyo wakaanza kukoboa. Walikuwa wanakoboa kwa lengo zuri. Kwanza walikuwa wanakoboa ili wahifadhi nafaka kwa muda mrefu, lakini pia walikuwa wanakoboa ili wapate kitu kizuri. Unajua kilichokobolewa kinavutia, lakini tunakula bila kujua. Sasa na mtu unakutana naye anakunywa maji ya baridi, unamuuliza kwa nini unakunywa maji ya baridi? Kwamba mimi napenda tu, napenda tu. Sasa unapenda tu, unajua madhara yake. Tumebahatika kufanya kazi na hao wa China kwenye kampuni moja inaitwa Holy Farm miaka ya nyuma, kampuni inayohusika na madawa pale Muhimbili, Dar es Salaam. Niliwashangaa sana wa China. Yaani unakuta hata kama ni jua ni kali saa 8 saa 7 anakunywa maji ya moto yaliyochemshwa. Wabongo tulikuwa hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh?